Yes, bana, tupo na Chupa Rhymes kutoka pande fulani hivi za Bugarika, Mwanza Town, lakini pia yupo Daddy Boy, Daddy Wizzy pande fulani hivi za Buhongwa, Raksiri, Mwanza, Mwanza.
Yeah.
Wanetu kutoka jiji la Miamba hapa hapa tupo nao ndani ya Drop Bars ya VOT Media, au sio? Yeah, na leo tunapiga panapo uma kama chata ile hapo la mwanetu Nzumbi MC linavyosomeka, au sio?
Yeah.
Yeah, mimi ni Mausha Purasta, lakini pia mtu na nusu Allen Sniper yuko pale pamoja na MD6 mtakatifu wako nyuma ya kamera pale kuhakikisha kwamba unatusoma kama hivi.
Yeah.
Tupo na mwanetu Chupa Rhymes, Chupa Rhymes, au sio?
Yeah.
Mambo ni aje?
Mambo fresh kama kawaida.
Kama kaa Bugarika ni vipi huko mzee?
Bugarika na siku nyingi sana sijatembea kutokana na maisha kuzunguka hapa na pale, ila naamini wapo poa.
Au sio?
Yeah.
Bana, good news ni kwamba leo tupo na wanetu ambao ni multi talented. Unapomzungumzia Chupa Rhymes, mbali tuna kufanya hichi ambacho anakifanya kwenye hip hop, mwanetu pia ni boxer, au sio?
Yeah.
Mwanetu ni fighter fulani hivi mandonga ambayo tupo naye hapa ndani.
Yeah.
Yeah, niambie mwanangu.
Fresh kaka mkubwa.
Kati ya hip hop kufanya muziki lakini pia boxing, unapenda nini sana mzee?
Yaani kabla sijaujua mziki, nilijua ngumi kabla ya mziki.
Oje. Okay?
Nimekuja kujua mziki, tayari ngumi ipo kwenye damu.
Oje.
Kwa hiyo yani ngumi ni sehemu yangu ya maisha yangu ya kujenga afya.
Oh.
Unaona, kuachana tu sijui na kupambana, ni ya kujenga afya kwa ajili ya mazoezi.
Oje.
Lakini mziki ni kile kitu unachokipenda kutoka moyoni.
Oje. Sawa sawa.
Kupiga chombo, kuimba, kurap na kuiandika mimbo pia.
Sawa sawa. Sasa Chupa, umesema kabla kujua muziki ulijua kwanza ngumi.
Yeah.
Muziki ulijua lini?
Mziki mimi nimeujua 2015.
2015.
Yeah.
Oje, okay? Ikawaje?
Nilivyojua mziki ndo nikajikita kwenye mziki. Likitokea tamasha huku wananichukua, twende bwana na wewe ukachane.
Oje.
Na mimi naenda nachana. Naenda naonesha, maana kabla ya hapo kwenda kuchana kwenye majukwaa nilikuwa nachana shuleni, nilikuwa naimba shuleni, nasimamishwa, naimba nyimbo za watu.
Yeah. Oje.
Nilikuwa naimba nyimbo za kina Tundamani kipindi nasoma. Nimekuja sekondari kwenye matamasha, mwalimu akawa ananipa nafasi naimba.
Oje.
Mablaza wakaona bwana dogo na kitu, ila isipokuwa nitakiwa uache mambo mengi.
Sawa.
Jikita katika mziki, nikaujua, ndo nikaanza kuaso na mpaka sasa hivi na aso, lakini namshukuru Mungu.
Oje. Baada ya kujua mziki mwaka 2015 ukahudhuria majukwaa hapa na pale, napewa mashavu na wana.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa ngumi sasa? Ulishahudhuria wapi, labda kwenye mpambano gani hapa na pale, au kwenye upande wa ngumi imekaaje huko?
Yaani kwenye upande wa ngumi, ngumi mimi nimejifunza nyumbani, nifundishwa na maanko
Yeah. Oje.
na marafiki wa anko, nikawa najifundisha hivyo hivyo. Ikitokea michezo ile, michezo sio maarufu au haikuwekwa wazi kutokana na utandawazi haukuwa mkubwa, lakini mi nimeenda daa pale Keko, nimekaa Keko pale, nilikutana na Michael Mchina.
Yeah. Oje. Oje.
Ni mwalimu wangu pia, Michael Mchina.
Michael Mchina. Big shout out to Michael Mchina, okay?
Yeah. Nimefight fight hivyo, nimerudi sasa hivi nipo pale Milongo, nakomaa, nafundishwa na wakubwa, makapteni, makocha.
Yeah.
Lakini ile ni sehemu yangu ya afya na kujiendeleza.
Kwa hiyo hujawahi kuhudhuria pambano lolote?
Pambano nimeshahudhuria mengi sana.
Yaani ambapo umefight wewe mwenyewe?
Hayo yapo.
Okay?
Na mapambano mawili.
Ambayo ni rasmi kabisa na unaingia mkataba unalipwa.
Hapana.
Oje.
Yaani zile ni friend match za mtaa kwa mtaa.
Okay? Sasa sawa. Lakini kwenye upande sasa wa muziki ndo jambo kubwa limetuweka hapa. Inspiration.
Yeah.
Tumekuwa inspired na nani kwenye hichi ambacho unakifanya? 2015 umeanza muziki. Nani amekuinspire sana mzee?
Yaani mimi mtu aliyenivutia hadi nikaupenda mziki kwanza ni melody za wasanii wa Tanzania.
Oje.
Alafu nikavutiwa na bwana mmoja anaitwa Solo Thang, Ulamaa.
Msafiri Kondo. Msafiri Kondo.
Sasa nikawa naimba vile vitu sana, lakini nikawa sijui kuandika na ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Lakini nikaja nikakutana na mablaza wa mtaa.
Oje.
Wakaniambia dogo, unachukua hii, unaweka hapa, unatoa hii, unaiweka hapa, unafikiri hivi. Usiandikiwe, inatakiwa uandike, umize kichwa.
Oje.
Ukitaka uwe kama mimi inatakiwa ufanye hivi, ila ukitaka uwe kama fulani inatakiwa nikuandikie.
Au sio? Au sio?
Unaona?
Okay, sawa, Msafiri Kondo.
Yeah.
Na kwenye upande wa ngumi tutapiga tu kote kote leo. Tunapiga panapouma.
Kwenye upande wa ngumi mimi nimekuja kumpenda Tyson sana.
Tyson, Mike Tyson.
Mike Tyson. Nimempenda sana uchezaji wake, kavutiwa na ndio maana anacheza boxing.
Oje.
Siku moja niwe mtu kama yeye.
Sawa sawa. Daddy Wizzy.
Yeah, man.
Sio mara ya kwanza tunakutana mwanangu, natambua pia unafanya hip hop, lakini pia wewe mwenyewe ni mwigizaji mzuri tu. Hebu tuanzie kwanza kwenye hip hop, au sio?
Yeah.
Tumekaribia kusherehekea miaka 50 ya utamaduni wa hip hop. Kesho kutwa tu mwanangu, tarehe 11. Mipango ikoje kwa Daddy Wizzy?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kila hatua niliyopiga hadi sasa hivi, kwa sababu vipo vingi vikubwa nimevifanikisha hadi mwaka huu.
Oje.
Kwa hiyo naamini kwamba miaka 50 ya hip hop tutazidi kufanya mengi mazuri.
Oje.
Kwa upande wangu pia nimejiandaa vizuri kisanaa.
Oje.
Yeah, so hip hop tu, hata kwenye mambo ya uigizaji na pia sasa hivi najihusisha na kilimo.
Okay? Na kilimo pia.
Yeah.
Kwenye upande sasa wa hip hop tutarajie nini siku hiyo?
Yeah, tutarajia kitu kikubwa kwa sababu kazi zipo nyingi. Kazi zipo nyingi na inahitajika kutoka moja baada ya nyingine.
Oje.
Na isitoshe sasa hivi watu wanataka kideo.
Au sio?
Kwa hiyo lazima ukifanya kazi watu waone kazi imefika wapi, huyu amefanya nini kipya.
Yeah.
Yeah.
Bana, Waswahili wanakuambia kwamba mpe mtu maua yake akiwa bado yupo hai. Sasa mimi nakupa tu maua yako wakati bado tupo wote hapa hapa mjengoni, au sio? Big shout out kwa sababu ukiitoa Nyegezi kwenda Mkolani mpaka kutokezea Usagara mpaka Misungwi, leo ndo tunapata mwakilishi kwa mara ya kwanza mwanangu. Big shout out sana kwako Mnyamwezi, au sio? Vipi mwanangu, hivi ni kwa nini Mwanza inasifika kama jiji la rap, au sio? Jiji la hip hop rap. Lakini tunapozungumzia rap hiyo ni kuanzia Nyegezi kwenda mpaka Bugarika huko, kwenda mpaka Igoma, kwenda mpaka airport. Lakini kwa upande wa hivi kidogo wazito, shida iko wapi? Ukanda wa Mkolani mpaka Usagara, Igoma, Nyashishi, kwa uzoefu wako?
Kwa mimi ninavyoamini kwamba wasanii wapo wengi sana. Sema wasanii wengi unakuta labda unaweza wakawa wanasumbuliwa na uoga au changamoto za kimaisha.
Oje.
Kwa mfano mzuri hapa maeneo ya Nyegezi, Nyegezi wapo wasanii wengi sana.
Oje.
Kuna kipindi kile hapa kwa Simba studio ipo hapa chini kwa Simba, kama unashuka Malimbe hivi.
Oje.
Pale walikuwepo wasanii wengi sana.
Simba.
Yeah, Simba alikuwepo akina Nyangumi, kuna Vanilla kipindi hicho kabla hajatoka alikuwepo.
Oje. Nyangumi tishio. Oje.
Yeah.
Na wale pia ulihusika nao kufanya nao kazi, sio?
Ambao nilikuwa na mpango wa kufanya naye kazi ilikuwa ni Last Born, ila nilifanya kazi nyingi sana na Jimix ambayo imebase kwenye albamu yangu.
Oje.
Yeah.
Albamu yenyewe inapatikana pande zipi labda?
Albamu yangu inapatikana YouTube, Audiomack. Yeah.
Oje. Sasa Wizzy, kwa nini kwanza Daddy Wizzy?
E bana, mimi napenda sana kuwa baba.
Oje.
Yeah, sasa nikaona mimi ni baba fulani hivi kijana, lazima nijiite Baba Wizzy, Baba Boy, Baba kijana.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Bado hatujafanikiwa kuitwa baba rasmi kabisa ile.
Bado kwa sababu kuwa baba inatakiwa uweke mambo sawa.
Au sio? Kwenye upande wa filamu pia unaigiza.
Yeah.
Kuna filamu labda ushawahi kushiriki kwa namna moja ama nyingine, mtu anaweza kukucheki kule.
Yes, kuna filamu nimeigiza, kuna baadhi hazikufanikiwa kutoka, pia kuna kazi ambayo imeshatoka inaitwa Mtendaji na Sensa.
Yeah.
Tulifanya kipindi kile cha sensa, na kuna kazi mpya ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa Utetezi.
Utetezi.
Tumezungumzia utetezi wa swala zima la mwanamke, wanawake wananyanyasika sana.
Oh yeah.
Kwa kama mwana hip hop nimeamua kuliona hilo, tukaamua tufanye kitu.
Oh yeah.
Crew yetu ipo Dodoma, Youth Film Team.
Au sio? Youth Film Team.
Kwa sababu nilikuwa kipindi hicho napambania mambo ya chuo nini.
Oh yeah.
Yeah, sasa hivi tupo mtaani tunazidi kuhustle. Kwa hiyo lazima industry iendelee na maisha yaendelee.
Oh yeah.
Yeah.
Iko wazi. Lakini Daddy Wizzy, sasa kwenye upande wa filamu unamkubali nani sana? Tuanzie na industry hapa, filamu ya Bongo hapa.
Kwa Bongo kuna wasanii wengi sana ambao wanaweza, hasa kwa upande wa wanawake.
Oh yeah.
Ukiangalia kuna watu wanafanya wakina Irene Uwoya, Rose Ndauka.
Oh yeah.
Yeah, kwa upande wa wanaume namkubali sana JB.
Oh yeah.
JB anaweza kitu kikubwa sana na ni mkongwe, afu amestick kwenye game for the long time.
Yeah. Au sio? Alafu anaua, yuko tu pale.
Yeah.
Oh yeah. Lakini ili hapa swali, hebu naomba tujibiane wote kwa pamoja, sio?
Yeah.
Miaka ya nyuma kidogo game ya Mwanza hususan kwenye kutoa ma MC kidogo ilikuwa kuna mwamko fulani, sio naelewa.
Yeah, ndio.
Lakini this time wana bado tupo tunafanya, au sio? Ila kuna kama mwamko hivi umeshuka. Naanza na mwanangu Chupa.
Yeah.
Tunakwama wapi?
Yaani ukizungumzia game ya Mwanza kwamba tunapokwama hatuwezi tukawasingizia wasanii wakubwa eti kwamba wenyewe ndo wameshika Mwanza waje watupe misaada.
Yo.
Hapana. Hata Yankila anakuambia huwezi ukamsaidia mtu aliyeshika breki. Sijui ulisikia hiyo kauli.
Oh yeah.
Ina maana MC wengi tunasubiria kwamba aje fulani anichukue ndo nitoke. Unaona? Wakati game ya zamani ilikuwa kwamba Faridi Kubanda alikuwa anauza pale mitumba lango, anapambania kihip hop kianaharakati, anapata pesa, anaingia studio, anarekodi, anatoa video, ana movement.
Oh yeah. Au sio?
Unaona? Anapata uwepo wa kutoka. Yaani kutoka sio kwamba eti paka ubebwe. Kinachotufelisha sisi ni changamoto za maisha. Unaona?
Oh yeah.
Na kipato kwa kidogo, maokoto na uchumi
Sawa. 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 Daddy Wizzy, wewe unaonaje?
Kwa binafsi yangu naona kwamba kwa sasa hivi watu inabidi wapambane sana kwenye game letu ili wasilale, wasiogope kufanya. Kama mtu unaweza kufanya, fanya.
Oh yeah. Oh yeah.
Haijalishi unapitia magumu mangapi, hata ambao wamefikia kule walipo kuna changamoto zao. Kwa hiyo tukisema kwamba tutulie na changamoto, tusubiri hadi siku fulani mtu aje kukusaidia, ni ngumu mtu kujua kwamba huyu anatakiwa kusaidiwa.
Kwanza hapo hapo ni aibu mwana hip hop kutiatia huruma, uongo?
Yeah, hiyo ndo misingi. Kwa hiyo ndo maana unaona watu wanapambana, watu wanapiga business, wanafanya madili fulani ili kupata hela, kwa sababu mziki ufike to the next level lazima tuwekeze.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Au sio?
Yeah.
Bana Chupa, nimekuona pia umekuja na maunyama hapa na pale, mambo ya entrepreneurship, sio ujasiriamali.
Yeah.
Hii pia imekaaje mzee wangu?
Ndio. Yaani kwa jina la mtaani waga wananiita Cargo Supplier au Boto Outfit Fashion.
Cargo supply. Oh yeah.
Waga nauza viatu vizuri na matisheti mazuri, jeans kali.
Oh yeah.
No.
Maviatu mazuri, jinsi nzuri, t-shirt kali, au sio?
Jeans nzuri, t-shirt nzuri. Pia tunasokota na rasta.
Bana, au sio?
Yeah, my friend.
Bana, big shout out kwako. Ni multi talented kweli kweli, au sio?
Yeah.
Tunaendelea kujipush hapa na pale, si ndio?
Kabisa.
Na unaona hii hapa nipiga panapouma. Hii chata la kwake Nzumbi MC.
Yeah. Mwanangu nampata.
Yeah. Sasa mwezi Novemba wanetu watunza misingi wanakuja Raxil Mwanza kwa ajili ya TMT Festival.
Yeah.
Linaitwa Party la Wana.
Ndio.
Tunavaa machata tu. Hauna chata kama MC, kama mwana hip hop?
Yaani mimi nasubiri siku ya tarehe 11 Agosti ndo navumbua chata yangu.
Oje.
Na sio chata, navumbua jina la kundi langu, navumbua na logo yangu mimi mwenyewe.
Ndo au sio?
Jina la kikundi litaitwa Ice Cream Music.
Ice Cream Music.
Lakini jina la chata yangu itaitwa Akili ya Utulivu.
Akili ya utulivu.
Utulivu. Yeah. My friend.
Wizzy, mikakati ya kuja na machata hapa na pale, hip hop harakati, ujasiriamali pia.
Yeah. Yeah, chata zipo.
Yeah.
Yeah, kwa binafsi yangu nimeandaa logo ya Odemit Presents.
Yeah. Au sio?
Yeah, kwa kazi zangu za mziki nyingi lazima itangulie Odemit Presents kunitambulisha Daddy Boy, Daddy Wizzy, umeona, kwa kile ambacho nakifanya.
Yeah.
Na mikakati ni mikubwa zaidi, mikubwa.
Au sio?
Yeah, kuanzia kwenye mziki hadi kwenye production ya video.
Au sio?
Yeah.
Bana, mimi mwenyewe nakuja, au sio? Tarehe 11 mwezi Agosti, siku ya hip hop duniani, tarajia kukutana na chata inaitwa Darasa Kuntu, au sio?
Yeah. Darasa Kuntu.
Tunaishi nalo pia hilo hapo. Bana, tubonge na wana wanatupataje kwenye mitandao ya kijamii alafu tuende kwenye michano.
Kwenye mitandao ya kijamii Hello Tanzania, mnanipata kwa Chupa Rhymes.
Oh yeah.
Facebook Chupa Rhymes, YouTube mnanipata kwa Chupa OG.
Chupa OG.
OG.
Oh yeah.
Naomba support yenu mashabiki zangu, nipate subscribe zenu. Kuna ngoma zinakuja inaitwa, kuna EP inaitoa ambayo inaitwa Mapenzi.
Oh yeah.
Ina ngoma kama 7. Kuna demu wangu, kuna mke wangu, kuna mama watoto, kuna mchepuko.
Oh yeah. Zote zinamhusu mwanamke tu.
Njoo nitakupotea.
Oh yeah. Bana Daddy Wizzy.
Yeah, kwa binafsi yangu kuna kazi nyingi ambazo nimezifanya.
Oh yeah, tubonge na wana wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, unaweza ukanitafuta Instagram Kama daddyboy_Wizzy.
Oh yeah.
Twitter pia daddyboy_Wizzy. Yeah, Facebook pia napatikana ukisearch Daddy Boy, TikTok Viscat.
Yeah, ma YouTube huko.
Yeah, YouTube pia ni Daddy Boy hivyo hivyo.
Eh bana, sisi ni VOT Media pale YouTube, VOT_media Instagram pamoja na Twitter, alafu VOT Media TZ upande wa Facebook. Alafu mimi sasa ni Mausha Purasta _255 pande fulani za Instagram. Allen Sniper mjini Instagram, lakini pia MD6 Mtakatifu mjini Instagram. Hapa ni wanangu ambao wapo nyuma ya kamera. Lakini by the way, acha nikusanue mchongo. Kama unataka kuendana na usasa life fulani vile kisasa kubeng, lakini pia unakuwa umeacha nyumbani kwako mazingira yapo kisasa, habari ni moja tu. Zama pale mjini town, ingia mtaa Kaluta, alafu ulizia duka ambalo linaitwa Mama Sabrina Fashions. Pale utapata bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako, lakini pia hata kukuremba wewe mwenyewe. Unyama kama wote na vitu vyote viko pale, au sio? Ni Mama Sabrina Fashions, mtaa fulani vya Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.